Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Iko Nini. So jana kuna vile DCP ilibaki imereceive a heavyweight in women politics, and what I could also say a heavyweight in Nairobi politics. Na kuona shida kunaendaje jana, kuna vile I think kulikuwa na wedding ilikuwa ina happen hizo maside za Central, alafu of course yeah, Gachagua akaamua ni time ya kubonga na makuzo, alafu in the process akabaki ameintroduce someone who I'll be honest to say I didn't expect to be introduced, but I guess kuna vile somewhere Ruto amedisappoint a lot of people, and one of the people wale amedisappoint ni huyu. Wacha tusikize.
Aya, niko na mheshimiwa hapa, our cousin. Alikuwa pale, tulikuwa na yeye pale bunge. Mheshimiwa Millicent Omanga. Msalimieni, mwambie hi cousin. Hi kuzo.
Siku hizi mashengu nazitumia. Hi kuzo. Okay, all right.
Cousin hi. Kuja hapa kuzo, usalimie au makuzo wako.
So vile nashinda nikisema huyu mother, I'll be honest, like nakumbuka akikampeni ya Ruto, alafu nakumbuka even after Ruto ashinde kuna vile alikuwa there, unajua anatua alikuwa anafaa kuwa a CAS, then somehow that CAS position never materialized. But I didn't expect her to be this like angry at the president, like somehow to feel betrayed. But unajua politics is all about interest, and she feels like her interests were not guarded by the president. So
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbona tunakaa tumehoreka hivi? Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane nione kwa mikono. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
nashindago hizi vitu za church waga hard. Sasa msika mimi ni ya heterosexual homo sapien, nafaa kuwa tu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lakini mimi ndio Bwana. Sasa nasifu bwana mwingine. I'm heterosexual homo sapien. No.
Asanteni sana. Kwanza kabisa nataka kuambia Ann na Alois, congratulations. He who finds a wife finds a good thing. Na tutawaombea your marriage iendelee kuwa na amani, mpate watoto wengi wengi ambao watakuja kutupigia kura.
What? What? That started so well but ended so badly. Watoto watakuja kupigia kura. That's all they're supposed to do? Okay, I know it's supposed to be a joke, but damn.
Mimi vile His Excellency amesema, naitwa Millicent Omanga. Mimi nilisimama kule Nairobi 2022. Na mimi nafurahishwa sana na hii jamii ya Mlima kwa sababu mlinipatia kura 600,000 kule Nairobi. Mlifanya kazi nzuri sana na nawaambia asante. So raundi hii pia, kwa sababu haikutosha kidogo tu kwa kikapu haikutosha. Sasa raundi hii 2027 bado niko hapo kwa hiyo kinyang'anyiro. Na raundi hii si tuko makazins wote pamoja. Sasa hamutakuwa nyinyi peke yenu ati wale 600,000.
So hapa ni ile time anaingia to that tribal mathematics. So I think we are back to tribal mathematics. I think in 2024 we lied to ourselves that we'd walk away from this, but we're still knee deep in this. So actually understand her fully.
Makazins hata wetu sasa wa Kisii. Si mmeona Matiang'i ametuleta pamoja? Si mmeona Matiang'i ametuleta pamoja? Anakuja kushikana na cousins wa hapa Mount Kenya. Na mmeona pia pule kutoka Eastern yule cousin Bwana Kalonzo. Si mmeona pia ameleta watu wake pamoja? Na yeye anakuja pale Nairobi, sisi wote tujaze. Na women rep pale ni mama Nairobi, ni mama miradi, ni Millicent Omanga.
Okay, hii story mushindango, hii mama miradi, ni miradi gani yushafanya? Kiswahili sanifu ni hard. Sijui ni miradi gani ashafanya. But alafu mother wagana that unexplained wealth, like I don't know how she made her money, but nacheki vile hiyo flaunt wealth yake, mandai zingine za ajab. Sijui vile alitengeneza do yake, but yeah, so amejoin hii side ingine, and yeah, I guess Ruto on the other side, because I remember Thinking about it and thinking like these women were on the front line campaigning for Ruto. So there was, of course, Gloria Orwoba, and then there was Millicent Omanga, and they both left. And of course, Millicent, I understand the betrayal that she felt after ile story ya senator and being a nominated senator, hiyo kuisha. But ikikame to yeye sasa Millicent Omanga pia naiangalia niko like vile ametaja Matiang'i, nika notice yes, watu wanajua that you need that, especially if you're a Kisii, you need that Matiang'i approval, and that's why everyone is falling in line. Nacheki. So itakuwa very interesting to see how this pans out. But the interesting thing is kuna hiyo nini, like now, right now kuna the debate on who should be the next like women rep. So kuna mtu anaitwa ni Asweto alikuwa ameandika who will be the next Nairobi women rep, then akaweka Maverick Aoko. So akaweka kulikuwa na Millicent Omanga, Crystal Asige, Maverick Aoko na Karen Nyamu. And no disrespect to the three of them, but we all know who's the rightful person hapa. And the only rightful person here is Crystal Asige. Najua we've seen what she's been able to do in the Senate. She's been very vocal and unacheki. On the other side, Karen Nyamu, we basically see nothing from her. Millicent Omanga, apart from her kujita mama miradi, ni miradi gani? Sijuagi juu ya miradi yake. Alafu last but not least, nani anaitwa nani? Maverick Aoko, siko baya, but she does not belong anywhere next to a political seat. Why? Because the only way anajua kuargue out ni through insults, and to me insults zinakuwaga the lowest base of intelligence. The minute it reaches, it's all about insults and it's all about who slept with who, it's all about I slept with this person in the toilet, all that nonsense. Yeah, unajua, I feel like already women are sexualized enough without women themselves having to sexualize themselves. So when you have someone who I think amejisexualize even more than Karen Nyamu, more than even Omanga. Nakumbuka Omanga tulimwona kama ame arch perfectly. Ooh, that arch was perfect. So yeah, kuna hiyo poleni jo, na Sunday morning ilikuwa ooh, ooh, mpaka nashindwa like damn, the god of Oscar Sudi, please preserve me. I know it's a Sunday. So kuna nashindwa kwa nini nabonga juu ya the god of Oscar Sudi. I think happened on Sunday that was super interesting. So ilikuwa posted na umse anajiita ni Real Kang'ethe. So Real Kang'ethe alikuwa ameka hii story, ilikuwa ni Kabarnet. A helicopter carrying MPs Oscar Sudi, Kiborek Chemitei, Wamumbi and the Murang'a women rep Betty Maina caused a brief scare after flames were spotted moments before takeoff. Alafu of course akaandika kitu ingine misi I don't agree nayo, hiyo kuishi zira ya kifo hakunaga haja. But this was scary, man. And even I think someone asked Grok if this is supposed to be normal, and Grok ikasema z. Aya, hiyo nini, kuna vile imenipotelea. Let me look for the video again. So yes, someone asked Grok, like, is this supposed to be real? And Grok ikasema z. Why? Because this thing was in flames, man. Like, there was a big fire coming out of the whatever, the exhaust. Yeah, is this the exhaust or whatever? Like next to the blades. This is a huge fire. And yeah, but somehow at least it was detected before takeoff. Helicopters zinakuwaga that dangerous. It's just one of those forms of travel. It's air travel, but I always find it to be super dangerous. Never been in one, and I think I'd be too nervous, more nervous than an aeroplane. I always feel like planes are much safer than helicopters, because hizi zinakuwaga alafu ishalipuka. So yeah, kuna vile at least walibaki wame survive. So kuna mtu alikuwa ameuliza Grok, yes, does this pose any danger? Alafu Grok ikasema yes, visible flames from a helicopter's engine indicate a serious malfunction, like a potential fire or compressor stall, posing risks of explosion, loss of control or crash. In this Kabarnet incident, takeoff was aborted and no injuries were reported based on available sources. So yes, that's what happened na hiyo. But yeah, the god of Oscar Sudi was working, man, was working, was working. And tukistick na politics still, kulikuwa na hii story, I think a few weeks back ilikuwa na story ya Wamatangi.
In ile story ile, even I remember nani, what's his name, Kisiangani, wa the Kisiangani podcast, alienda paki lose like carpet yake kwa hii story. And yeah, so kuna vile nani Gachagua aliamua kutuchanua what was happening. He come to history ya Wamatangi. So what is Gachagua saying that happened? Ndio Wamatangi akabaki amekuwa raided.
Nataka kukashifu ile kitu ilifanyika pale kwa biashara ya Governor Kimani Wamatangi. Unajua hao wajumbe wa Kiambu walienda kwa William Ruto wakamtisha ya kwamba watamuacha asipokubali kuharibu mali ya Kimani Wamatangi. Akatuma polisi na mabuldoza wakabomoa mali ya Wamatangi na kuharibu magari. Walipambana na magari ni kama imekosea mtu, wakaharibu hiyo mali. Kimani Wamatangi ni mtoto wetu na hata tukubali aangaishwe kama tuko. Na kama Kimani Wamatangi kuna makosa amefanya, tuambiwe ni makosa gani.
Damn, manjekio, but I remember like after that incident, like kuangalia hizo mandai zilikuwa hapo and they were crushed, and you're there thinking like, was that necessary? Like you could have asked the people to move the cars, but you decided to destroy everything, and I don't think those people can be paid by insurance. So sometimes this government acts funny, because I'm sure unapata kwa hizo mandai kulikuwa na like their voters, like a staunch Ruto supporter. And pia, even if there was no staunch Ruto supporters, you have to look at it from the point of you're the president of everyone. You can just ask people to, ama you can get those cars zile zimove, because kulikuwa na a petrol station hapo karibu, kulikuwa mpaka hata na Nyayo Stadium across the road. You could just grab hizo gari, muzimove, muzirushe Nyayo Stadium. You didn't have to do whatever you did to them. But tukiendelea,
Na kama kuna kitu Kimani Wamatangi amekula yako William Ruto, utuambie tuchange pesa tukurudishie. Katiguo. Na mimi nataka nipongeze ma MCA wa Kiambu. Wameitwa, wamepatiwa kila mtu 5,000. Atuwaimpeach Wamatangi wakasema hiyo ni ujinga, wakakataa. Mimi MCAs ya Kiambu na watolea nyinyi kofia. Nyinyi hamjafikisha ujinga ile kiwango ya wabunge.
Gachagua ukisema unatoa kofia, itoe hata dakika moja waonyeshe umetoa kofia alafu rudi. Sasa ukisema tu umetoa kofia na hujatoa kofia, sasa inafanya inakaa aje? Toa kofia.
Wale walipewa pesa watufukuze. Wabunge wa Kiambu wameonesha ya kwamba ni wa viongozi kamili, wanapenda Kiambu na wanapenda Mlima Kenya, na wamekataa kuchukua pesa kufurusha Kimani Wamatangi.
So hiyo ndio kitu Gachagua anasema ili happen ya Kimani Wamatangi. Of course hii story tulianalyze, ika go back to ile story ya Wamatangi alikataa kupatiana a certain land from Kiambu, and with that of course brought this whole thing. Najua. But tukitoka hapo still tukistick na the United Opposition, kuna ubuda anaitwa nani hicho? Eugene Wamalwa. Eugene ni kama ameamua he's not going to take his win and just chill out. Why? Because Eugene early this week alikuwa amesema that the United Opposition was not ready for another election with ubuda mwingine anaitwa, ubuda anaitwa nani? Na ubuda anaitwa Hussein, ni Marjan, Hussein Marjan. So of course wakabonga juu ya Smartmatic. Hii Smartmatic, that technology company, ni ile technology company ya Azimio walikuwa wanateta juu yake, ilikuwa na msee pia fulani anaitwa Kamago. So kuna vile Eugene bado anaendelea kuinsist, but from ile report ilikuwa inatokea, ilikuwa inasemekana that the fact that Marjan had already like renewed a contract with huyo nani, like with Smartmatic, that was one of the reasons why he was furushwad, because that was not something he was supposed to do alone. But it means that that goose is cooked, because normally you find that when Kenya signs such contracts, if Kenya is to try to pull out of such contracts, we end up paying so much money that sometimes inakuwa tu like tafadhali tuendelee na hii contract hata kama ni mbaya. So I don't know what's happening with that, but wacha tusikize.
Wiki iliyopita tumekuwa IEBC, we gave them two irreducible minimums. Tulisema Marjan must go, Smartmatic must go. Wiki hii huyo Marjan ametimuliwa. Leo tuambia IEBC it's not enough kutoa Marjan. Our second irreducible minimum was Smartmatic must go and Marjan must go. So we will follow up wiki ijayo.
We'll maintain the pressure hadi tuhakikishie Wakenya tukienda kwa debe, wewe ukiwa Mumias East ama uwe Isiolo ama Mombasa, ile kura utakayopiga itahesabika kwa njia ya haki. Hatutaki kura zenu ziibiwe tena. Wanaokuja kuuza sera zao wing ya one term ya ODM tunawakaribisha, and we are ready to work with you because we have the shared vision na Baba, we have shared values na Baba, we have shared ideals na Baba.
Damn, kaa kuna mse kila mtu ana kufa na yeye. Damn, no pun intended, ni Raila jo. Like damn, we had this with Baba, we had this with Baba. So I'm going to wait to see like what happens with this whole Smartmatic thing, and if there's a way your contract, like for the Kenya to get itself out of that contract, because I think Marjan akifanya hivyo, I think he had the blessing of State House, because look at these funny characters like akina Chivayo, Wicknell Chivayo, that fraudster from Zimbabwe, he still goes to State House. I think kuna ni Cofek. Yes, Cofek wameenda kotini wakitry kusema that the fact that huo msee anaendaga nini, anaendaga kumeet the president and he's a suspected fraudster. Wakasema like that should not happen. But I found that to be weird because this is Cofek. Cofek ni the Consumer Federation of Kenya. Like, how is it? Yeah. So yes, they posted this on Saturday. Alafu ikakuwa ni Cofek heads to court next week to defend the dignity of State House. The petition raises urgent constitutional concerns over the unchecked access of a foreign convicted fraudster to State House, threatening Kenya's sovereignty, the presidency's dignity, and our international standing. It's time for clear rules compelling sitting presidents to keep minimal contact with convicted fraudsters. So hiki kimsee kimekuwa kikuja Kenya kabisa. And of course, convicted fraudster, and apart from that, accused of aiding election malpractice in Zimbabwe and election malpractice in South Africa. And interestingly, this dude met Mama Samia Suluhu and tuliona what happened in Tanzania. So I don't know why the president, najua vile usemaga, like you can judge someone from the company that they keep, and this is the company that the president is keeping.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, Lemfi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia Lemfi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.
And but yes, talking about something else that's political, but for wase wale hawajuagi that politics is everything and everything is politics. Hii haitakuwa ni a political story, but it's still political. Ni ile story ya Ukraine. And kulikuwa na story tena, I think on Friday kulikuwa na the story that somewhere in Nyeri they'd just walibury an empty coffin. But now this other time ilikuwa ni kwenda maside za Wakisii. So kwa maside za Wakisii kuna buda fulani alikuwa anasema hakuwa anajua mtoi wake ameenda war till a watch news, alafu akiwatch news akapata mtoi wake alienda war, na apart from kuenda war alibaki amededishwa.
Dennis Bagaka Ombwori was from Emanyi village, Kisii County. Here, a cloud of grief hangs heavy over his homestead as friends, relatives, and villagers stream in, having received news of the former Kenya Defence Forces officer's death on Friday. At home, tears flow freely, both the young and the old wrestling with the painful question: how did a man who left home in search of a better life die in a foreign war? John Ombwori, Bagaka's father, recounts the last moment he shared with his second-born son.
Kufika huko tulikuwa tukiwasiliana mwezi mmoja miwili hivi, baadaye mawasiliano yetu yakakatika. Mpaka jana ndio nilishtukia habari kwa mitandao ikiniambia kwamba kijana yangu alienda katika hii vita ya Ukraine na Russia.
Damn. Damn. Alafu hii ni the cost of corruption and the cost of incompetence and the cost of poverty.
And the cost of all the nonsense that goes on in this country. And that's the reason why it's so easy to take advantage of watu hivi. Like watu wanabaki, 'cause kama huyo anasemekana alienda Qatar, afu akiwa Qatar of course akakuwa lied to. Alafu of course kulikuwa na hiyo video yake unaona akiwa happy while in the military, but they were being sent to the front line, najua, just being sent to die, because Russia is trying to minimize its casualties, and if you can have these so-called expendable humans, that's what you do, you use them.
This modest house is all Bagaka left behind, a quiet symbol of promises unfulfilled and dreams cut short after he assured his family that his journey abroad would lift them out of hardship.
Rais wetu, tuonee huruma, utusaidie.
His mother, Esther Umbori, breaks down. She is mourning a son who died far from home in a war he never told them he was going to fight.
Damn, and that's the sad thing, because a lot of people who went to this fight did not even inform their families, because yeah, kuna vile unachukua umeomoka unaenda Russia, this in quotes developed country where there are opportunities. Kuna msee alini correct juu ya Kazakhstan, and yeah, aliniambia Kazakhstan apparently kuna stories za STEM. Alafu kuna mtu aliniambia Kazakhstan iko Central Asia. Poleni for that, but I was just trying to show hizi Eastern European countries. I think akina Czech, akina Slovakia, akina Romania, akina Moldova, you know those funny funny countries. Those countries ziko na a lot of poverty, and because ziko na a lot of poverty, any job ile mtu anaweza kuambia that you can find there, ile ya kuwa kwa supermarket and such, you will never find there. Yes, so these are the countries I meant, because Eastern Europe tuko na Russia. So Russia yenyewe is the richest amongst them. So kuna Ukraine, kuna Belarus, kuna Poland, kuna Romania, kuna Bulgaria, kuna Moldova, kuna Czech Republic, kuna Slovakia na kuna Hungary. So out of these countries, of course, Hungary somehow has its shit figured out. So Hungary siwezi put hapo, siwezi put pia I think Bulgaria. I think Bulgaria also has its shit figured out kiasi. But ikikam to azi Poland I think has its shit figured out. But tukibonga juu ya countries kama hapa bado imeendelea ikasema Estonia, Latvia, Lithuania, Serbia, Croatia, Albania. Hizo ma countries kuna poverty ingine ile hizo jobs zote zile Wakenya wanafikiria wanaweza pata Russia. Citizens from these countries, kina Serbia, Croatia, Albania, Lithuania, Latvia, Estonia would be able to do those jobs. And the advantage that they'd have is most probably they can speak Russian, which hatuwezi baki tumeongea. So anyone lying to you that unaweza pata hizo jobs is actually lying to you. Nacheki, does not matter if it's the president, does not matter if it's naitwa nani, Mtua. And but tukitoka hapo acha tuangalie crime. And crime imekuwa mob sana. And I remember like on Saturday morning nilikuwa nabonga juu ya crime ina happen Siaya, and we ended up talking about Mombasa. And now what happened on Saturday, kukakuwa na another story, and this time it was about crime in Kiambu. And this shows you that it's only a matter of time before this ni machete wielding thugs baki zimeingia Nairobi. And it's just one of those things where insecurity inaendelea kuwa high, and I don't know what this government is trying to do. Is it vile kitu nauliza last time, is it trying to win some votes in some weird way, ama 'cause this level of insecurity? Wacha tucheki, wacha tuende Kiambu.
January 27th at this liquor store along Muhuri Road, CCTV captured this man pretending to be a customer, knocking the door of the closed shop. He seemed uneasy. A customer close to the door opened it, and he ordered his favorite drink. But even before being served, he signaled his fellow gang members who struck with speed. They forced their way inside and ordered everyone to lie down. One of the gangsters held a pistol in his hand, ready to fire at anyone who defied their orders. For 8 minutes, 6 criminals took over the shop. First, they tied their victims, then embarked on stealing all valuables on site. From phones, cash, expensive alcohol and a laptop. All this while one of them kept watch at the door.
So ile happened Kiambu, and Kiambu is just next door. Alafu nachekinia gang of six armed with pistols. So Hizi story tunajuaga the probability that these pistols zilikuwa courtesy of the Kenya police ni very high. Nacheki it. So there's this. So kuna hii crime. And so hii story ya crime ya nini ya Kiambu ikanikumbusha tulikuwa tumebonga juu ya Mombasa. And Mombasa, I think one of those police bosses on Saturday alibaki amesema kitu moja ile, I don't know kama mayouth watasikia, cause hey, robbery with violence Kenya inakuwaga na consequences. So Ubuda alisema tu hakuna kunegotiate na wase, and wanafaa kujua hakuna kunegotiate nao, but I don't know what's going to happen. Wacha tumsikize.
Numbered.
We will not hesitate to use our firearms. Two were fatally injured in Likoni. And that's how Likoni came quiet. Therefore, where we are justified to use our firearm, we will not hesitate to use the firearm. Mutachimba makaburi hapa Mombasa mkicheza. Sitabembeleza na sitacheka na hii watu. Because this boy was given a bond of 10,000 shillings by the court. The mother is in Saudi Arabia. And therefore, he is operating at his will. Court committed offenses here, there, jumping bails. We cannot allow this.
Damn, nacheki hiyo jo. So makarao wanajua mpaka it's like which person is this ana commit crimes, juu mother iko Saudi Arabia, alafu cheki jo kimasheti jo, masheti fulani kimerust.
After the raid, police recovered machetes, crude weapons used by the gang, stolen mobile phones and victim identity cards. Police say they have obtained crucial leads that may lead to more arrests.
Two complainants have come forward. We have seen about 8 identity cards here. These are victims of either robbery or stealing from a person. And two of these victims have come forward.
In a separate incident in Mombasa, where a security guard along Biashara Street was attacked, two suspects are in police custody as investigations to find the perpetrators continue.
Nacheki ukiwatch hiyo video lazima tungeisensor, but damn, ukiwatch hiyo video ya Mombasa, hiyo security guard, like hata hizi raia zijakuja kuiba tu peke yake, zimekuja kuumizana. And the same thing nilicheki na the video from Mtwapa. Yeah, so I actually understand vile huu police boss alibaki ametokea akasema that at this rate, najua tushafika ile the point of no return, cause sasa the level of insecurity, man, it's just scary, man, it's scary, it's scary. But wacha tungoje tucheki vile kutabaki kumeenda, and hopefully maybe the situation, how they are able to handle those stories, Mombasa na Kiambu na Kisumu na Siaya itafanya maybe ideter Nairobi from going through the same path, cause si unajua inakuwa only a matter of time, cause Nairobi is the capital and hii story ya masheti so far haijafika hapa, but at this rate I think itafika. And yeah, especially CBD itaanza kuwa dangerous, but let's wait and see what happens. Yeah, ni a good Sunday, and hopefully leo kama kuna kitu yote inaenda kukuhapenia, hopefully what kila mtu alikuwa anasifu the god of Mado, but let's start, tunajua the god of Sudi jo. The god of Sudi aliamua jo hii plane ama ni hii helicopter itoki kama iko on fire. So I guess that's the god we are supporting right now, si ndio? The god of Sudi. Gosh, iko nini.